Hujambo na karibu kwenye Red Carpet au ukipenda zulia jekundu la VOA. Jina langu ni Sunday Shomari, na katika Red Carpet leo tamulika vipindi vya televisheni halisia au reality show za Young Famous and African ya Netflix na The Real Housewives of Lagos ya Showmax zimebadilisha vipi watazamaji katika bara la Africa. Lakini kwanza tuanze kwa kutazama zile habari za burudani zilizotamba wiki hii. Twende kazi. Kundi maarufu la muziki wa pop la Korea BTS lilitembelea ikulu ya Marekani wiki hii ili kuzungumza na Rais Joe Biden kuhusu kukabiliana na ongezeko la uhalifu wa chuki unaolenga wa Marekani wenye asili ya Asia na kuingiza ubora wao katika kuweka wazi mada hii ya kusikitisha na ya kutisha. Washiriki wa bendi hiyo J-Hope, RM, Suga, Jungkook, V, Jin na Jimin waliungana na msemaji wa ikulu ya Marekani Karine Jean-Pierre katika mkutano wake na waandishi wa habari katika siku ya kilele ya mwezi wa kuadhimisha urithi wa visiwa vya Asia na Pacific.
Okay, so today on the final day of Asian
Kwa hivyo leo katika kilele cha mwezi wa kuadhimisha urithi wa Wamarekani wenye asili ya Asia, wenyeji wa Hawaii na visiwa vya Pacific, nina furaha kuwakaribisha baadhi ya wageni maalum kwenye chumba cha mkutano. Bendi ya pop BTS, ingawa wengi wenu wanaweza kuwajua kama kundi maarufu kimataifa lililoteuliwa kwenye tuzo za Grammy, pia wana jukumu muhimu kama mabalozi wa vijana kukuza ujumbe wa heshima na uliochanya.
Jimin alisema bendi hiyo imehuzunishwa na kuongezea kwa hivi karibuni kwa uhalifu na kutovumiliana dhidi ya Wamarekani wenye asili ya Asia ambao umeendelea tangu kuanza kwa janga la korona.
AANHPI Heritage Month.
Tulisikitishwa sana na kuongezeka kwa uhalifu wa chuki hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na uhalifu wa chuki dhidi ya Asia na Amerika. Ili kukomesha hili na kuunga mkono suala hili, tungependa kuchukua fursa hii kujieleza kwa mara nyingine tena.
Washiriki hao wa bendi hiyo walivalia suti nyeusi na tai na wakaingia kwa zama kwenye jukwaa. BTS walikuwa na mkutano wa faragha katika ofisi ya rais na Biden baadaye Jumanne. Tangu ilipoanza mwaka 2013, BTS imepata kutambuliwa kimataifa kwa muziki wake na wanaharakati, ikiwa ni pamoja na kuonekana katika Umoja wa Mataifa. Bendi hiyo iliongoza chati ya Billboard Hot 100 mara tatu mwaka 2020 na iliteuliwa kuwania tuzo maarufu za muziki kama vile Grammys, Billboard Music Awards na MTV Music Video Awards. Naye Doja Cat, mwanamuziki huyu anaweza kufanya tuzo za BET kwa ulimwengu wake baadaye mwezi huu. Msanii huyo amepata uteuzi mara sita katika kipindi kitakachoonyeshwa moja kwa moja Juni 26 katika ukumbi wa Microsoft huko Los Angeles, California. Doja Cat anawania kuwa msanii bora wa kike wa R&B na pop, albamu bora ya mwaka, msanii wa hip hop wa mwaka kwa wimbo wake ulioshika nambari 1 wa Planet Her na BET wa Woman. Wimbo wake Kiss Me More akiwa na SZA pia umeteuliwa kwa video ya mwaka na ushirikiano bora zaidi. Drake na Ari Lennox ni wasanii wanaoshika nafasi ya pili kuteuliwa, wakipata uteuzi mara 4 kila mmoja. Uteuzi mara tatu ulikwenda kwa wengine kadhaa wakiwamo Baby Keem, Silk Sonic, Chloe, Future, HER, Jazmine Sullivan, Kanye West, Kendrick Lamar, Lil Baby, Mary J. Blige na Tems. Mwigizaji Taraji P. Henson ndiye atakayekuwa MC wa tuzo hizo. Washindi wengine katika vipengele 19 zikiwemo tuzo za filamu na michezo watachaguliwa na wapigaji kura wa BET ambao ni pamoja na wataalamu wa burudani na mashabiki. Tamasha la 75 la filamu la Cannes limetaja washindi wa tuzo za mwaka huu na mpokeaji wa tuzo maarufu ya Palme d'Or. Mbali na tuzo ya filamu hiyo, Forest Whitaker alipokea tuzo ya Palme d'Or kwa kazi yake, naye Tom Cruise alitunukiwa tuzo ya kushtukiza ya heshima ya Palme d'Or alipokuwa akitangaza filamu yake mpya Top Gun Maverick karibu na mwanzo wa tamasha hilo. Sasa basi, ifuatayo ni orodha ya washindi zaidi katika tamasha hilo. Palme d'Or Triangle of Sadness iliongozwa na Ruben Ostlund, Grand Prix Stars at Noon iliongozwa na Claire Denis na Close iliongozwa na Lukas Dhont. Jury Prize EO Jerzy Skolimowski na Lee Otto Montane iliongozwa na Charlotte Vandermeersch na Felix van Groeningen, na mwongozaji bora ni Park Chan-wook wa filamu Decision to Love. Na kumiminika kwa shampeni, almasi na mazungumzo ya kuvutia ikiwa ni kutokana na vipindi viwili vya televisheni ya halisia reality show vilivyotengenezwa barani Africa vinaonyesha maisha ya hali ya juu ambayo ni mbali na picha potofu kuhusu maisha magumu barani Africa. Young, Famous and African ya Netflix na The Real Housewives of Lagos ya Showmax zimebadilisha watazamaji katika bara hilo. Hebu tuangalie.
To us. To us, being more fabulous, gorgeous, making more money.
Look out, folks. Here they come.
I don't really care. I'ma be a millionaire like.
This is Sandton, Johannesburg, the richest square mile in Africa. African All Stars.
To be young, African and famous. That's the most beautiful feeling.
Katika kipindi cha Young, Famous and African cha Netflix, kikundi cha watu mashuhuri wa muziki na showbiz kutoka kote barani Africa hutaniana na kuonekana katika mazingira ya kifahari katika eneo la Sandton mjini Johannesburg, linalotajwa kama ni la kifahari sana na eneo tajiri zaidi barani Africa. Kipindi cha Showmax cha The Real Housewives of Lagos, sehemu ya mfumo wa kibiashara wa kimataifa, kinaonyesha kikundi cha wanawake warembo wajasiriamali wanaotaka kuzidiana kila mmoja wao anapoendelea na maisha yake katika mji mkuu wa kibiashara wa Nigeria. Zari Hassan, mjasiriamali wa Uganda aliyefanikiwa na mmoja wa nyota wa Young, Famous and African, anasema filamu yenye mlolongo mrefu ni fursa ya kubadili dhana potofu kuhusu Africa.
People have this.
Kuna dhana potofu kuhusu namna Africa ilivyo, lakini series hii inakuonyesha kuwa hivi ndivyo tulivyo. Chochote unachokiona Ulaya, chochote unachokiona Marekani, tunacho Africa, na hatuhitaji kuwa huko kupiga picha kwenye magari kuonyesha maisha ya huko, tunayo hapa. Kwa hivyo naipenda Africa mpya na ninapenda kuwa nilipata nafasi ya kuonyesha Africa mpya.
I got a chance to showcase the new Africa.
You can't tell my husband I'm insecure. How do you know him?
You are very insecure.
Netflix inasema Young, Famous and African iliorodheshwa nambari 1 barani humo katika wiki yake ya kwanza ya kutolewa hapo mwezi Machi na kukaa katika 10 bora kwa wiki 4 nchini Africa Kusini, Nigeria na Kenya. Mwigizaji wa Afrika Kusini Khanyi Mbau, mmoja wa nyota wa filamu hiyo ya Netflix, alisema kuwa wakati wa kiza cha janga la COVID-19 barani Africa ilikuwa imeonyeshwa kama bara ambalo lilikuwa mahali pabaya palipokosekana chanjo.
At a time where we can celebrate who we are. We are the
Onyesho hili lilikuja wakati ambapo tunaweza kusherehekea sisi ni nani. Sisi ndiyo utamaduni. Ukiangalia dunia, muziki wetu, mitindo yetu inachujwa kupitia nchi za Ulaya. Wamarekani wanapenda tunachofanya. Kwa hiyo onyesho hili ni la kutuonyesha kweli sisi ni nchi ya asili ya kweli na sisi ndiyo sauti. Na imekuja katika wakati mwafaka baada ya giza ambalo tulikabiliana nalo kwa zaidi ya miaka 2.5.
Kipindi cha Showmax cha The Real Housewives of Lagos, sehemu ya biashara ya kimataifa, kinaonyesha kundi la wanawake warembo wanaoshindana wakifanya biashara zao na maisha ya familia zao katika mji mkuu wa kibiashara wa Nigeria. Candice Fanguero, mkuu wa maudhui huko Showmax, anasema kupata fursa ya kutengeneza filamu hiyo ilikuwa uamuzi rahisi.
For us, it was a case of, you know what, if they can do this internationally.
Kwetu sisi ilikuwa ni swala kwamba kama wanaweza kufanya hili kimataifa, kwa nini sisi hatuwezi kufanya hivyo ndani ya nchi? Na kwangu niliona watazamaji wetu nchini Africa Kusini walipenda. Kwa kweli ilikuwa uamuzi rahisi kwa sababu tumeona wa Nigeria, tunajua hali ya wanawake, mitindo ya maisha wanayoishi, jinsi walivyo na furaha na majivuno makubwa. Tulisema kama ikiwa kuna mtu yoyote ataweza kufanya vyema kwenye hili, basi ni mama wa nyumbani halisi wa Lagos.
Mfululizo wa filamu zote mbili umekuwa maarufu kulingana na majukwaa yao na imepelekea maoni mengi kwenye mitandao ya kijamii. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Na katika habari za sanaa, mradi mmoja wa Nigeria unabadilisha kazi zilizoporwa za sanaa za Africa kwa bidhaa zisizoweza kurejeshwa katika mfumo wa urejeshaji mbadala. Hebu tutazame.
Ndani ya jumba la makumbusho la Uingereza la London, wizi unaendelea, hasa zaidi wizi wa kidijitali. Hilo ndilo neno linalotumiwa na Mnigeria Chidi Mwaubani ambaye amezindua mpango wa kubadilisha vitu vya kale vya Kiafrika vilivyoporwa na wakoloni wa kizungu kuwa vitu visivyoweza kubadilishwa au ishara zisizoweza kuvuliwa. Ni aina, anasema, ya urejeshaji mbadala.
If you want to learn about those kind of artworks and sculptures, you go to Nigeria, but we don't do that.
Ikiwa ungependa kujifunza kuhusu aina za kazi za sanaa na sanamu, nenda Nigeria, lakini hatufanyi hivyo. Ukitaka kujifunza kuhusu uchongaji, unaenda Uingereza, unaenda nchi nyingine za Ulaya. Kwa hivyo tunajaribu kufikiria upya ulimwengu huo na kuuleta ulimwengu huo katika hali ya kidijitali.
Mradi wa Mwaubani unaitwa Luti na unakuja wakati wito wa kurejeshwa kwa vitu vilivyoibiwa umekuwa ukiongezeka. Mstari wa mbele wa mjadala huo ni shaba za Benin zilizochukuliwa na wanajeshi wa Uingereza mwaka 1897 kutoka nchi ambayo sasa inaitwa Nigeria. Mengi yameshikiliwa katika jumba la makumbusho la Uingereza na shaba moja ilikuwa lengo la kwanza la Luti. Kinachotokea ni kwamba mwakilishi wa Luti huenda kwenye jumba la makumbusho ili kuchanganua mchoro na kuunda picha ya 3D.
There's this whole plan of these going into
Wakati ujao utakuwa wa kidijitali, ingawa sasa hali halisi ni muhimu zaidi. Kutakuwa na siku zijazo ambapo unajua, hii ilikuwa aina ya mwanzo wa mradi huu, kwamba tulitaka dijitali ifanye kuwa katika kiwango sawa na cha uhalisia.
Mwaubani anasema asilimia 20 ya mapato ya mauzo ya NFT yataingia kwenye ruzuku kwa wasanii wa Kiafrika wenye umri wa miaka 25 au chini. Tovuti ya Luti ilizinduliwa Mei 13 mwaka 2022, lakini haitahifadhiwa tu na mali za kidijitali za Nigeria. Mwaubani anasema mradi mkubwa unaofuata ni wa vifaa vya kale vya Misri ya kale, lakini alikataa kutoa maelezo zaidi.
Asante sana kwa kuungana nasi kwenye red carpet ya VOA. Langu jina Sunday Shomari. Endelea kuungana nasi kwa habari zaidi za burudani. Tucheki tafadhali kwenye voaswahili.com au kwenye Facebook, Instagram na YouTube. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Sunday Shomari. Kwa heri kwa sasa.